Hujambo na karibu kwenye Red Carpet ya VOA upate mambo mbalimbali ya filamu, muziki, televisheni na burudani kwa ujumla. Kupe yote haya basi utakuwa nami Sunday Shomari na kipindi cha leo cha Zulia. Usiondoke, kuna mengi sana mazuri mbalimbali kwenye filamu, televisheni na mengineyo mengi kwa ajili yako. Karibu ufuatane nami, lakini kwanza basi tuanze na habari za hivi punde za burudani kote ulimwenguni.
Mwimbaji wa Ghana Efya anadai kuwa ndiye mtengenezaji mwanzilishi wa aina maarufu ya muziki wa Afrika Kusini amapiano, ambayo imezua mjadala kwenye mitandao. Efya alitoa madai hayo alipokuwa akifanya mahojiano na kusema kwamba alianzisha aina hiyo ya muziki pamoja na DJ wa Nigeria DJ Tunez. Lakini mwanzilishi mwenza wa muziki wa mapiano wa Afrika Kusini MFR Souls Maero amepinga madai hayo. Kwa mujibu wa Maero, amapiano ni mchanganyiko wa muziki wa Kwaito na Deep House, na Kwaito ni muziki wa asili wa Afrika Kusini, hivyo hakuna namna yoyote mwanamuziki wa Ghana kuweza kuja na staili ya amapiano. Katika habari nyingine, mwigizaji wa Hollywood Vin Diesel ameeleza kuwa wimbo wa Rema Calm Down ndio wimbo anaopenda zaidi kwa sasa. Record label ya Rema, Mavin, ilipakia video nyota huyo wa Fast and Furious ikisema wimbo Calm Down ndio anaopenda sana kwa sasa. Vin Diesel aidai binti yake mwenye umri wa miaka 8 ndiye aliyemshawishi kupenda wimbo huo. Remix ya Rema Calm Down iliyomshirikisha Selena Gomez sasa imeshika nafasi ya 6 kwenye chati za Billboard Hot 100. Rekodi hiyo ilipanda nafasi moja kutoka nafasi yake ya mwanzo nambari 7 wakati ikiendelea kutamba kwenye chati kwa wiki zipatazo 32. Na kwingineko, Hollywood ilipoteza nyota mwingine na mkongwe wa muziki, mwimbaji, mtunzi wa nyimbo na mwigizaji nguli Harry Belafonte, ambaye alianza kazi yake ya burudani kwa kutamba na wimbo wake Day-O katika miaka ya 50 au Banana Boat kabla ya kugeukia harakati za kisiasa. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 96. Akiwa mwigizaji wa kwanza mweusi kushinda tuzo ya Emmy, Belafonte alifariki kutokana na ugonjwa wa moyo akiwa nyumbani kwake huko New York siku ya Jumanne akiwa na mkewe Pamela kando yake. Kampuni ya msemaji wake wa muda mrefu Ken Sunshine ilisema katika taarifa. Akiwa mtu mweusi aliyeongoza ambaye aligundua mada za masuala ya rangi katika sinema katika miaka ya 50, Belafonte aliendelea kufanya kazi na rafiki yake wa karibu Martin Luther King Jr. wakati wa harakati za kiraia za Marekani mapema katika miaka ya 60. Pia alishiriki katika wimbo maarufu wa kupambana na njaa Africa, We Are the World, katika miaka ya 80. Belafonte alizaliwa katika mtaa wa Manhattan kwa jiji la New York, lakini alitumia muda wake mwingi wa utoto akiishi katika nchi yake ya asili ya familia yake ya Jamaica.
Katika habari za sanaa, wasanii wa kimataifa na wa ndani ya nchi wanachora michoro mikubwa na ya rangi kwenye majengo, hasa nje ya jengo la ghorofa 15 kwenye mji mkuu wa kibiashara wa Ivory Coast. Jengo hili linaitwa Pyramid, jengo ambalo ni la thamani lakini liliacha kutumika miaka 20 iliyopita. Hebu tuangalie.
Piramidi ya Ivory Coast inapata fursa nyingine ya maisha. Wasanii wa kimataifa na wandani wanachora michoro ya rangi kwenye sehemu ya nje ya jengo la ghorofa 15 lililotelekezwa.
J'estime que c'est une bâtisse assez futuriste.
Nadhani ni jengo la siku zijazo, lakini ni moja ambalo limeachwa na kupuuzwa. Ili kulifanya liwe na sura mpya ya kuvutia wakati huu, kuhoji ukarabati. Huu ni mradi ambao ninaufurahia sana. Pia ni njia kwangu ya kuweza kushiriki katika uandishi wa hadithi inayotokea hapa sasa.
Et aussi, c'est une façon à moi de pouvoir prendre part à l'écriture de cette histoire qui se passe là maintenant.
Piramidi hiyo ilikuwa ishara ya ustawi wa Ivory Coast katika miaka ya 70 na ilikuwa moja ya minara ya kwanza kujengwa katika wilaya ya kati ya biashara ya Plateau mjini Abidjan. Jengo lenye mandhari nzuri ya kupendeza sana liliacha kutumika kiasi cha miaka 20 iliyopita. Sasa mradi wa Pyramids 2023 kesho umezaliwa tayari na unalenga kulipa maisha mapya.
Abidjan est une ville qui a
Abidjan ni jiji ambalo lina urithi mwingi wa usanifu ambao kwa bahati mbaya haujakuzwa vya kutosha.
Na mradi kama huu unaturuhusu kuangazia jengo kama piramidi.
Na kuibuka kwa muziki wa Afrobeats imekuwa safari ya kipekee kwa Chi Chioma Nwogu anayejulikana pia kama Beautiful Chi. Amekuwa sehemu yake tangu mwanzo. Alikulia katika eneo la Washington DC na kujifunza kwake ballet, jazz na hip hop tangu mdogo kumeweka msingi thabiti wa mtindo wake wa kucheza. Alizungumza uzoefu wake na waandishi wenzangu Lionel Gahima na Simzi Lumami. Tumsikilize.
Hey, people.
Habari zenu. Mimi naitwa Chi Chioma Nwogu, pia inajulikana kama Beautiful Chi.
Growing up in this area, Silver Spring, Washington, D.C. area.
Nimekulia katika eneo hili la Washington DC. Mtindo wangu wa dansi umekuwa na ushawishi kwa sababu kama nilivyosema, nimekulia katika shule ya sanaa ya uigizaji na nimejifunza jazz na vile vile aina ya ballet, hip hop, sanaa na kila kitu kama hicho. Kwa hiyo tayari nina hilo muundo wa mafunzo katika akili yangu, imekaa mwilini mwangu. Na sasa unakuja kwenye dansi ya Afrobeats ambayo ni huru zaidi na ya kujieleza. Hivyo ndivyo ninaweza kuiita. Afrobeats inajieleza zaidi. Kwa hivyo kutoka kwenye muundo uliopangwa hadi kuweza kujieleza sasa ni aina tofauti. Na ilinibidi kutoka nje ya hilo, lakini wakati huo huo nilitaka kuendelea kubakisha mpangilio, hasa kama vile katika densi ya Afrobeats, kuhakikisha mienendo hii ni safi, hakikisha mienendo hii ni huru, lakini kuna muundo kwa kila moja. Kila kitu kina mahali. Kila mkono una mstari, kutengeneza mistari, kutengeneza mikogo, kutengeneza maumbo, kutengeneza kipande hicho. Kwa hiyo katika eneo hili kuna vipaji vingi sana vilivyotoka eneo hili kwa ujumla, kama vile wasanii, wacheza ngoma, waigizaji. Kwa ujumla tu kuna watu wengi waliotoka eneo la DMV ambao bila shaka waliondoka na kwenda kwengine kuamua kufanya mambo mengine katika maeneo mengine. Lakini kwa hakika walianza hapa, na ninahisi kama eneo hili ni kitovu cha watu wenye talanta kwa ujumla. Nadhani kupanda kwa Afrobeats, jinsi ilivyotokea kupaa kwanza kabisa. Inashangaza kuona kama wakati mwingine nakaa naweza kutulia, wakati mwingine situlii, lakini naweza kuona kila kitu. Na ni kana kwamba ni karibu sana kuona ni kiasi gani cha alama ambayo Afrobeats imeweka hapa Marekani, kama vile unaweza kuitwa ukaombwa mdundo wa Kiafrika wa Super Bowl au nakshi ya Kiafrika. Unajua ni mara ipi ya mwisho nilivyocheza kwenye wikendi ya kusherekea wa wachezaji wa mpira wa kikapu Marekani na kila kitu, na kushirikiana na wasanii wa Marekani, jambo ambalo lisingewahi kufanyika katika siku za nyuma.
Wake up in the morning, hallelujah, chasing the money, chasing it back, no looking back.
Kwa hivyo kuongezeka kwa hilo, ninafurahi kwamba niliweza kuwa sehemu yake hapo awali na kuendelea kuwa sehemu yake. Na inapoendelea kuongezeka ni kwa hapa jinsi nilivyotunza au jinsi nilivyoweza kuingiza utamaduni wangu. Na unajua, kati ya tamaduni za Amerika na tamaduni za Nigeria na tamaduni za Kiafrika kwa ujumla, unajua natumia kila nafasi na kila nafasi kukaa na asili yangu, maana kwamba najua kuwa sikukulia Nigeria, lakini wakati huo huo najua kwamba kukulia Amerika nilikuwa na mimi si tu Marekani pekee.
That I'm infusing it, making sure that I'm able to tell the right story.
Kwa hiyo kuwa na asili, nilichukua kila kitu ambacho nimejifunza, kila kitu ambacho nimeona, kila kitu ambacho nimekuwa, kila kitu ambacho nimefundishwa, kila kitu ambacho nilijifundisha mwenyewe, uzoefu tofauti ambao watu wengine wamekuwa nao.
I don't want to just tell any story, but I want to be able to tell the right story, a story that people can relate to, a story that people can understand, a story that people can, want to learn more about.
Unajua mambo ambayo nimejifunza kutoka kwa watu wengine pia. Ninahakikisha tu kwamba ninaingiza, nikihakikisha kwamba ninaweza kusimulia hadithi sahihi.
Na sasa kwenye michezo, chuo cha kwanza cha NBA Africa huko nchini Senegal hivi karibuni kilionyesha ujuzi wa wachezaji bora ambao ni wachanga wa mpira wa vikapu katika bara la Africa. Mwandishi wetu Saidina Abagwe aripoti kutoka Dakar, na hebu tuangalie vitu.
NBA Africa iliyomalizika hivi karibuni nchini Senegal ni onyesho jipya la vijana wenye vipaji vya mpira wa kikapu barani Africa, na wachezaji wana shauku ya kujifunza jinsi ya kucheza mchezo huo kwa kiwango cha juu.
Nilijifunza mengi kutokana na mchezo huu. Nilikuwa na wakongwe kwenye timu yangu ambao walinifundisha mengi uwanjani. Pia nilijifunza mbinu mpya na nadhani wengine pia walijifunza mengi.
Kama Churchill Abbas, wachezaji kadhaa wa NBA Academy Africa walipata uzoefu wao wa kwanza wa kitaalamu kupitia programu ya BAL ijulikanayo kama Elevate, mpango ambao BAL hugundua vijana wenye uwezo wa juu wanaofunzwa na chuo cha NBA Africa. Chuo hicho kinawapa fursa wachezaji wachanga wa mpira wa kikapu wa Africa kuishi ndoto zao na kuonyesha talanta zao na kukuza hamu ya taaluma yao katika kiwango cha juu.
Parce qu'on est là, c'est une académie pour nous aider
Ni akademi kwa ajili yetu ili kutusaidia kuwa na mustakabali mzuri, inatupa mafanikio, inatoa fursa kwenda Marekani. Tuko hapa kujaribu kufanya vizuri kila siku na kuwa na fursa za kucheza katika NBA.
pour jouer en NBA.
NBA Academy Africa sio tu inalenga michezo, pia shule ya maisha. Wanafunzi sio tu kwamba wamejiandaa kuwa mabingwa, lakini pia wanaume wenye maadili na msingi thabiti.
I live like a pro.
Ninaishi kama mchezaji wa kimataifa. Tunashughulikia na kushiriki mazoezi pamoja na masomo. Hapa unaweza kujifunza jinsi ya kuwa mchezaji wa kimataifa, jinsi ya kuishi katika jamii, jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuheshimiana, kwa sababu kuna tamaduni nyingi tofauti na watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo unahitaji nidhamu nzuri na tabia njema ili uwe hapa.
Taasisi ya NBA Academy Africa inataka kuwa mhusika mkuu katika kuwafunza mabingwa wa Africa na dunia.
Nos jeunes Africains, pour leur donner la formation nécessaire pour devenir professionnel.
Kufanya kazi na vijana wa Africa kuwapa mafunzo wanayohitaji ili kuwa mataalamu.
Et l'idée, c'est que un jeune qui quitte ici ne va pas avoir de différence entre le jeune qui quitte de notre académie ici en Afrique et le jeune qui a été découvert aux États-Unis ou en Europe.
Na wazo ni kwamba kwa muda mrefu hakutakuwa na tofauti kati ya kijana anayemaliza kutoka katika chuo chetu na kijana ambaye amegunduliwa Marekani au Ulaya.
En fait, c'est l'idée. Et on arrive. En ce moment, on a les meilleurs joueurs.
Hilo ni wazo na tunafika huko, kwani sasa hivi tuna wachezaji bora, wachezaji wengine hapa ni bora duniani kote na wapo hapa ni Waafrika, wamefunzwa na wameendelea na ni Waafrika, na ipo siku watafanikiwa na wataleta fahari katika bara letu.
Quelques joueurs ici sont les meilleurs au monde entier. Ils sont ici, ils sont africains, formés et développés en Afrique. Et un jour, ils vont faire la fierté de notre continent. Africains, formés et développés en Afrique. Et un jour, ils vont faire la fierté.
Maonyesho ya kwanza ya chuo cha NBA nchini Senegal yaliwaleta pamoja vijana 71 wanaotarajiwa kutoka mataifa 26 tofauti. Waliweza kuonyesha uwezo wao mbele ya waajiri, makocha wa chama cha kitaifa cha wanamichezo wa vyuo vikuu na waangalizi wa NBA. NBA Academy Africa tayari imeingiza wachezaji kadhaa katika G League ambayo ni ligi ndogo rasmi ya NBA. Sasa lengo lao ni kuingiza wachezaji katika ligi ya NBA wakitokea kwenye academy.
Naam, na kufikia hapo mwana Zulia Jekundu au Red Carpet ndio tunakamilisha Zulia kwa siku ya leo. Tafadhali usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Hebu tembelea basi mtandao wetu wa www.voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Tafadhali usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.